Chombo hiki kimefika katika shule hiyo na kushuhudia wazazi na wanafunzi wakiwadhibiti wanafunzi waliokumbwa na kadhia hiyo, ambapo katika wakati huo huo kijana aliyefanya mazingaombwe hayo akiwa amefungiwa kwenye moja ya ofisi ya walimu ili kumwepusha asidhuriwe na watu wenye hasira kali mpaka pale alipookolewa na polisi. Na hapa mashuhuda wa tukio hilo wanasimulia kilichotokea.
Ilikuwa hivi, alimwaga maji darasa zima mpaka mlangoni. Mwalimu akatuambia hivi, alafu tudeki, alafu watu wakaanza kuanguka mmoja mmoja.
Wakiwa katika hali ya mshtuko, wazazi wenye watoto waliopatwa na kadhia hiyo wanatoa hisia zao.
Baada ya hapo watoto wote ni hivi, na amefika tu, watoto walikuwa madarasani, lakini amefika tu, amesikiaje huko, wamevuruka wote nje. Tunamtaka huyo baba alichokifanya jamani. Mimi sina hata afu mimi ni mjane, baba yake kafariki, mimi ndo baba ndo mama. Naomba amlee mwanangu amtibu na apone, arudi hali ilivyokuwa kama zamani. Kwanza nimeumia sana.
Juu ya tukio hili, mtendaji wa kata ya Gongoni Bwana Mzelela Kalamata na diwani wa kata hiyo Bwana Kesi Sharifu walifika kwenye shule hii kwa ajili ya kutoa msaada, na hapa wanaeleza walioyakuta na hatua walizozichukua.
Baada ya kuonyesha mazingaombwe, wanasema aliingia darasa la 7 pale, wakawa wamefanya hayo mazingaombwe, lakini watoto wanasema sio alichoma makaratasi ambayo yanatoa harufu kali sana. Kwa hiyo yule bwana mazingaombwe alipomaliza akawa amemwaga maji mle ndani. Sasa uongozi ukasema kule pale pasafishwe. Kilichotokea kwamba watoto wote waliokanyaga yale maji, ndio hali uliyoikuta ile, kwamba mtoto anapiga kelele, mtoto anapiga kelele.
Kwa hiyo tumesikitishwa na kitendo hicho ambacho kimefanyika, kwa sababu tunajaribu sasa kufuatilia kwamba ni kama ni hao wambo watu wa mazingaombwe au kuna jambo jingine ambalo limeingia hapa katikati kwenye shule ili tuweze kulitatua.